Idadi ya waliofariki kutokana na ajali ya jana iliyohusisha basi la chuo kikuu cha Pwani na matatu moja kule Naivasha sasa imefikia watu 18 baada ya mtu mwingine kufariki akipokea matibabu ya dharura katika hospitali ya Naivasha. Na kwa mujibu wa katibu wa idara ya afya katika kaunti ya Nakuru Jacqueline Osore, watu 76 wanaendelea kupokea matibabu mbalimbali katika hospitali tofauti kwenye kaunti ya Nakuru. Na wakati huo huo, baadhi ya manusura wa ajali hiyo wameelezea kilichotendeka kabla ya ajali hiyo iliyofanyika katika eneo la Kayole, kilomita 10 tu kutoka mjini wa Naivasha.
Kwa bahati mbaya ni kama basi yetu brakes zili fail. So the driver alituinform that guys, kila mtu aweke belt juu ni kama alijua. And then after tumevaa, alikuwa anang'ang'ana kuicontrol, anashika anaingia kwa hizo pumps kama ita slow down, lakini bado ni kama haikuwa inawezekana. Wenzetu wameenda, wameaga dunia, wengine wetu wako na maumivu madogo madogo, wengine pia ni kama wamejeruhiwa sana.
Basi kutoka Kilifi kule, basi ilikuwa sawa kabisa, ilikuwa haina tatizo lolote.
Driver tried to put the alarm that we are not okay, but it also failed. So ikabaki kuweka ile lights tu peke yake.
We want to see whether the Ministry of Transport can be able to be regulating how these buses are checked mechanically, not just brake pans. We also have how the engines can be checked, because even the tires, because what we have seen today could have been avoided if that bus, the issue of mechanical failing, or rather the brakes, if it was well fixed.
We have transferred some to Kenyatta, 7 to Kenyatta National Hospital for specialized treatment. We have taken 2 to Nakuru Teaching and Referral Hospital. In Naivasha, we have admitted 9 patients, and 1 was referred to Kijabe Hospital. We are doing all that we can. We are appealing to people who can give us blood to come to the hospital and donate. The ones in level 5 are stable, most of them that we have, and most of them have fractures, major fractures.